Bwana si ndo kajitetea hivyo. Haya, tumsikilize baba yetu, Baba Mirambo hapa.
Mm.
Wewe ni kitu gani ukifanya unasema kweli mimi ni baba kwa hiki nilichokifanya kwa mtoto wangu?
Lengo kuu la binadamu kuja duniani ni kuishi. Ndio lengo kuu. Alafu mengine yote yanazaliwa na kuishi. Kwa hivyo baba anatakiwa ahakikishe mtoto wake anaishi. Yeah. Watu wakimtazama muone yule anaishi,
Jibu zuri sana. Mm.
Na
yule ana maisha. Hilo ndio lengo kuu kabisa. Alafu mengine yote yatazaliwa kwenye maisha.
Mm. Mm.
Hata ukifa umemwachia taratibu nzuri za kuishi, yeye atakuja kuwa mtu katika watu.
Mm. Mm.
Hata ukiwa wewe, ndio maana unaona hata wengi tumetoka kwenye familia za kimaskini, lakini sisi tunakuja tunaibuka, huyu kaibuka hivi, kaibuka hivi, kwa sababu wazazi walitusaidia kuishi.
Mm.
Sasa ukijua maana ya neno kuishi, utakuwa mzazi bora sana. Na usipojua maana ya neno kuishi, hata umsomeshe mpaka Marekani, amalize hata awe profesa, kama haukumsaidia kuishi, hamna kitu.
Mm. Jibu zuri sana mwenyekiti. Mm.
Hilo jibu fulani la kitashi, lina utashi na lina mpaka vibration ya Mungu ndani yake.
Mm. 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 Na uzuri unajua tumeyaona haya pia.
Yeah.
Watu wamesoma, wamesomeshwa, wamepelekwa nchi za juu sana, lakini unajua mwisho wa siku kila unachokifanya unasema mwishoni kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anarudi mtu unashangaa anakuambia babake alikuwa na jina kubwa sana. Alisomeshwa mpaka huko Uingereza, Uswisi, Marekani. Ni profesa yule simuone, lakini unaangalia jamaa huyu, mbona hamna kitu hapa?
Yeah. Maisha. Na ndio maana kila binadamu awe na kiwango chochote cha maisha, akiulizwa kwa uhakika naye ajibu kwa ukweli kabisa katika maisha yake, nani amesababisha yeye aweze kuwa hivyo alivyo.
Mm. Mm.
Anaweza kumtaja mtu ukashangaa, pengine sio mzazi, pengine katika madaraja ya wazazi akamtaja labda babu, kwamba
Kabisa. Mm.
Mjomba.
babu ndio kila kitu kwangu, aidha mjomba au mama mdogo au kaka, yani yule ndo alimfanya aishi.
Mm. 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 Mm.
Hawa wengine wanawezekana walimsaidia hayo makubwa ya kusoma nini, lakini hawakumfanya aishi.
Mm.
Sasa nini kuishi hapo ndio msamiati.
Mm. Mm.
Sawa. Asilimia kubwa ya mababa saizi wana kesi, hawahakikishi watoto wao wakiishi. Tuna kundi kubwa la absentees. Wao wanafikiri kumtengeneza mtoto umwache afu baadaye unakuja kumclaim, yani. Yani kama vile kiwanja, yani unaacha pameendelea, yeye hapa kwangu. Wewe kwangu mimi sina hati kwangu. Kwako ulikuwa unapaendeleza. Ulikuwa unapaendeleza, ulikuwa unalipa pango la jiji wewe.
Hata unajua hata Tanzania ukiwa na eneo, umenunua eneo au una shamba ukaliacha kwa kipindi cha miaka 12, hujakuja si kufyekea, kupanda, kupalilia.
Eti kwangu. Hujawahi kufanya chochote.
Ukiacha tu miaka 12 kwa Tanzania yenyewe bado ni sheria ya ardhi. Ukirudi hiyo sehemu ni ya mtu mwingine, si yako kisheria.
Umeona? Tuna migogoro, kesi nyingi za migogoro kwa mantiki hizo. Uongo Bwana Mirambo?
Lakini ukiwa na hati imemaliza.
Hati si unalipia zile nani?
Ya, isipokuwa pale ambapo kuna zile wanaita ofa, ndio ambapo unatakiwa ufanye kitu kinaitwa maendelezo.
Maendeleo. Ukiacha tu hapa.
Sasa kuna mtu hajui ofa, hafanyi maendelezo, hati anayo ndio, lakini hata kuna
Hati yenyewe update zake atakuwa ni kuilipia.
hafanyi update za hati.
Kama uilipia na yenyewe ni tatizo.
Kuna leo tuko natoa taarifa hapa, unanunua kiwanja ni cha kwako umelipa, lakini bado unalipa serikali pesa ya pango.
Ya. Ya.
Ile eneo unalilipia serikali.
Ambayo ndio malipo ya hati ya kila mwaka.
Unalipa.
Na ile ndio kuonyesha kwamba wewe upo na unakifuatilia.
Uko hai.
Kuna mtu amenunua.
Kamishna wa ardhi anaruhusiwa kubadilisha matumizi kama haulipii tena.
Umeona sasa? Sasa makamishna tukibadilisha matumizi mnaanza kulalamika.
Ya, kiukweli mi nataka niseme kidogo hapo kwa baba, kwa sababu ni faida kwa sisi wenyewe kama taifa.
Wote makamishna wote wawili haiwezekani. Mm.
Wewe unaweza ukaona mitaani kuna watoto wana matata, tukisema watoto wa mitaani na nini, hata hizi tabia baadhi za zinaitwa siku hizi Gen Z.
Mm.
Wezi amini, moja ya sababu ni baba mwenyewe. Unajua baba sahihi, chukulia mwanae yuko Uingereza, baba yuko Tanzania, lakini akiamka akilala anamcontrol mwanae ambaye yuko Uingereza, baba sahihi.
Mm. Mm.
Na yeye akilala akiamka, ndani ya moyo, ndani ya akili anajua mwanae anatakiwa aweje huko Uingereza.
Mm.
Huyo ndio baba. Sio lazima awe anamuona mwanae hata kama yuko mbali, anamtafakari mwanae atakuwa nani. Huyo ndio baba.
Kabisa. Na hata kama yuko Uingereza bado anataka ajue ratiba yake huwa inakuaje, warau wawe na idea, marafiki zake wa karibu wawe ni wako wapi.
Ndio, ndio. Hata wakisalimiana anamsikiliza hadi toni yake ya sauti.
Anamsikiza Tony anasema mwanangu bado yuko tuko pamoja.
Anavyosema tu anaweza akamwambia no, umebadilika. Hapana baba, umebadilika.
Umebadilika.
Tafadhali kuwa sahihi ninavyokuambia siku zote. Nataka uwe hivi hivi hivi. Kwa hivyo ni zaidi ya kumpa hela mtoto.
Kabisa.
Kuwa baba mzuri ni zaidi ya kumpa hela mtoto, ni zaidi ya kumpa mavazi. Ni kumtafakari ndani yako, unataka mwanao aje awe mtu mzuri wa namna gani. Mungu ametuleta tutawale dunia, tuiongoze dunia, tuwe wazuri kwa viumbe wengine wote wakiwemo wanyama. Unamtengeneza mtu wa namna hiyo, au ni mtoto ambaye paka wakipita atawaua, mbwa wakipita atawaua? Akifanya hivyo, je, kwa wanadamu wenziwe? Unamtengeneza mtu wa namna gani?
Ndio baadaye tunakuwa na watu wa ajabu ajabu.
Kabisa. Wako watu ye Mungu kamjalia amezeeka, lakini akisikia hodi ya mwanae ana wasiwasi kwamba yule anaweza akammaliza mara moja ili arithi.
Ili arithi.
Katengeneza watoto ambao hawamtazami baba, hawaitazami dunia, hawatazami misingi ya haki, wanatazama mirathi ya baba tu.
Wakisikia baba pressure imepanda, wanatamani kafuatie ka message, baba hatunaye tena.
Anataka apumzike.
Wanatamani hapo ka message.
Ya, kwa hivyo wewe ndio unayemtengeneza mtoto huyo, jinsi unavyomtafakari siku zote, saa zote, wakati wote na mahali popote.
Tuna wimbi kubwa la wababa ambao hawapo kabisa kwenye maisha ya watoto wao.
Ya.
Tuachane na migogoro kati ya wazazi. Kuna wale ambao wanajua kabisa wanachokifanya.
Ya.
Anakwambia kabisa wewe ndio ulibeba mimba, pambana. Mwingine anakata tu mawasiliano anapogundua labda ni mjamzito, au mwingine anapoona tu tayari binadamu huyu hapa anakimbia.
Ya.
Mwingine ni anafanya tu maamuzi, yani anaamua tu sifanyi chochote na hakuna lolote utakalofanya.
Tatizo lakini lina historia. Huyo baba wa hivyo naye lazima pia ujiulize, baba yake naye alimuandaa huyu kuwa baba.
Ndio maana
Ujue huyo huyo mwanao pia muandae kuwa mzazi pia. Usipomwandaa kuwa mzazi, naye atakuja kuwa mzazi bomu. Kwa hivyo kuna historia kidogo.
Sasa hawa wa baba hawa wengine tena wadogo zenu kabisa.
Yeah. Yeah.
Mimi na msemo wangu mmoja ambao nimeishi nikiona, nawaambiaga jamani, hata marafiki zangu vijana naambiaga mkimpatia binti ujauzito msikimbie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni bora muishi mnatuombaomba sisi wa karibu tuwasaidie kwa support. Kwa sababu tumeona watu wana finali uzeeni, na Mungu ana njia ajabu sana kumwadhibu binadamu.
Yeah, yeah.
Unashangaa tu umepata gonjwa ambalo ni la pap, litahitaji msaada.
Yeah.
Waliokuzunguka watachoka.
Yeah.
Mtu pekee hatachoka huwa ni mtoto wako.
Kweli, kweli.
Sasa hebu jiulize, bonus unaanza kutafuta watoto wako kwenye miaka 30. Wewe miaka 30, 20 ulikuwa haupo, unaanza kuwatafuta kwa sababu unahitaji msaada, na huwa wanakuja na kauli ya mimi ndo baba yako.
Yeah.
Hata ufanyaje hatuwezi kubadilisha.
Yeah, yeah, yeah.
Mna ujumbe gani siku ya leo kwa ajili ya wanaume wenye ubongo na akili kama hizo? Ndio umesema kitu kizuri pia background, lakini mimi naamini kwamba kwenye maisha yako unapopata utambuzi unagundua nyuma yangu nimetoka hivi.
Yeah. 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 Ulitoka wapi? Yeah.
Je, ninahitaji kuwa mtu wa hivyo?
Niweje? Yeah, yeah.
Hii laana ya uzao wangu huko nyuma mimi natakuwa niivunje, nitengeneze kizazi kizuri.
Yeah, yeah.
Mnazungumzaje na wanaume vijana wenye akili kama hiyo?
Kimsingi kabisa lazima mtu ajue kwamba mtoto wake damu yake ndio mkono wake wa kujidaia. Akiutenga amejitenga na maisha yote. Na mtoto huwezi ukamtabiria atakuwa nani. Yuko mtu inasemekana alimtenga mwanawe, siwezi kusema ni nchi gani, alafu yule mwanawe akaja akawa rais. Yule mtu akafika ofisini, sekretari anamuona akafanana kabisa. Tena wakati amejitambulisha ajawa rais, alikuwa bado ni waziri. Yule anamuona kafanana kabisa na mheshimiwa waziri.
Na bosi wake.
Akaingia ndani akamwambia kuna mzee anakuhitaji kuingia. Nani? Akamtaja jina. Akamuona yule mheshimiwa kabadilika sura. Akamwambia mwambie nisubiri. Muda ukawa mrefu sana. Yule ni mama aliyekuwa pale akaenda ofisi kwa katibu mkuu wa wizara akamhadithia hilo tukio. Katibu mkuu akasogea. Aliposogea Wakaweza kuyazungumza, hawakuyaweza, wakaenda ndani. Yule bwana akamwambia mwambieni asubiri. Baadaye wao wakaja wakabaini ni baba yake aliyemtenga. Ikaanza sasa vikao vya suluhu. Of course inasemekana alisuluhishwa, lakini mpaka wanafariki wote wawili walishafariki, hawakuwa na ukaribu mkubwa.
Haiwezi kuwa vile.
Hawakuwa na ukaribu mkubwa.
Kuna kitu watu hawajui.
Sura ni moja, lakini hakuna ukaribu.
Sio tija. Mimi niwahi kusikia mtu akisema kabisa.
Yeah.
Kabisa hapa basi sitamtaja, ila kama ananisikia alisema kabisa, huyu mtoto akikuwa atanitafuta mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kabisa. Mtu anasema kabisa, mimi sina muda saa hizi, niko busy na mambo yangu, sitaki majukumu.
Yeah.
Akikuwa atanitafuta mwenyewe. Huyo mama mwache ana hasira, hawezi kumwacha akafa, atalea. Akikuwa atanitafuta mwenyewe. Huo wanatafuta baba zao wao. Tena wanatung'ang'ania kweli.
Yeah. Yeah.
Mtu anatamka hivyo. Mkavu kabisa.
Atakutafuta akiwa nani?
Si ndio hapo?
Atakutafuta akiwa ni jambazi, atakutafuta akiwa ni mtu bora.
Lakini mwenyekiti hapa pia nitakuuliza swali la kijamii, sio mada yetu ya leo, lakini
Karibu, karibu.
Tunamalizia hapo.
kuna hata ile hali ya namna gani ya kuepusha kupeleka ugomvi wa wazazi kwa watoto.
Kwanza mzazi mwenye busara hamshirikishi kabisa kabisa mtoto katika ugomvi wa wao wawili.
Hudhani kama
Na sio tu hamshirikishi, hataki hata ahisi.
mama zetu wanafeli kwenye hiyo test ya kushusha ugomvi wao kwa wao?
Wako baadhi ya kina mama, huwezi amini, wana makosa makubwa, na kwa sauti hii pengine nao wajitahidi kujirekebisha. Wako baadhi ya wamama baada ya kugombana na mwenzie wa kiume, kama ni mume whatever, anakimbilia kwa watoto, wanaita wenyewe kuwapa sumu. Anawapa sumu ili wale watoto wasiwe na baba yao. Hayo yapo na wengine tumeshashuhudia. Kwa hivyo panakuwa shida, na pale ndio chanzo kingine cha wale watoto kuto kupata usimamizi bora wa baba. Ya, unajua mama baada ya kuwa amekosana na baba, iwe vyovyote viwavyo, kama umri bado unamruhusu kuwa na mwenza, atakuwa na mwenza. Wenza wengine hawaji kwa ajili alichonacho mama, wanakuja kwa yeye mama, wanamtaka yeye pekee. Kwa hivyo hata hao watoto wanaenda vizuri waende vizuri, ule hajali. Hajali. Na bahati mbaya mapenzi ni upofu. Mama akishampenda yule mtoto atashtaki, hata hizi mambo ya ubakaji na nini wa ndani ya nyumba, mtoto atashtaki, baba simuelewi, mara anakuja chumbani kwangu, anambia kaa kimya, usiniharibie ndoa. Kwa nini? Yeye kapenda, yeye ana hofu atampoteza. Alafu haoni hatari ya kumharibu aidha kumpoteza mwanawe katika utu sahihi.
Lakini kwa vyote vile hata kwa mama, mtoto wako anapokuwa amekua akiwa na uchungu na baba yake, bado hailipi kwa mama, mama kama mama, si ndo manake?
Yeah. Ndio, ndio. Ambao ni tatizo.
Mwenyekiti, hiyo mmezungumzia, hiyo ni kati ya ugomvi wa baba na mama, mama kupeleka kwa mtoto.
Yeah. Ndio. Yeah.
Vipi umelea mtoto mwenyewe kwa muda mrefu, sasa mtoto amefika muda wa kujitambua, anataka kujua kuhusu baba yake, na mara ya mwisho baba hukuacha expression nzuri.
Yeah. Yeah.
Mama ana haki ya kumwambia mtoto kweli, au ndo mnataka tuwanyamazie, tuwapambie, tuambie tu, hey, baba yenu alisafiri huko?
Yeah. Ni vizuri. No, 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 no. Hapana, hapana. Siku zote mama bora ni yule ambaye anamwambia mwanawe kuhusu baba yake na ndugu wa baba yake, kwa sababu ndio ujenzi bora wa saikolojia. Ujue ile mtoto anakuwa tu akihisi hana baba, anakuwa akihisi hana ndugu wa ubabani, peke yake ni dosari kwake kwenye maisha.
Kwa hiyo ni sawa kumwambia kabisa kwamba baba yako alikataa kukulea.
Hapana, asimwambie ukweli unaoharibu, amwambie tu baba yako ni fulani, kuhusu alifanya makosa gani asimwambie, ili mtoto awe bora.
Tuwafanyaje? Kwa hiyo tuwapakie sukari.
Of course, ili mtoto awe bora, lengo liwe kumjenga mtoto awe bora.
Kwa nini tuwapakie sukari? Sio kwamba mtoto ajue ukweli ili ajue yeye mwenyewe anachagua njia gani kwenye maisha yake.
Daima mtoto akijua baba alifanya vibaya hawezi kumsamehe,
Sasa kwa nini sisi tuwatengenezee mazingira yenyewe ya kusamehe wanawake?
kwa sababu hata sisi baadhi ya wanaume wanatengeneza mazingira bora kwa wake zao. Huwezi amini, wako wanawake baada tu kupata mtoto ni baba ndo analea akisaidiwa na msaidizi.
Wapo wanawake anakuachia mtoto mchanga anaondoka.
Ya. Na hapo ukisema ni mbaya, kwa sababu always mtoto akiambiwa mzazi wako si mzuri, Anapata shida ya kumsamehe. Hilo ni tatizo. Tunamtengeneza mtoto ambaye si mzuri.
Kwa sasa hapo mnataka tuwalee watoto wetu kwa uongo.
Na uongo una namna mbili.
Tuwadanganye. Kwa sababu ya maamuzi mliotufanye mkiwa na akili timamu.
Uongo ambao unajenga ni uongo bora. Ndio maana
Uongo ni uongo, mwenyekiti.
uongo ni uongo akiwa unatofautiana. Ndio maana
Unajua Ruki, hapa nimekaa kimya na nasikiza sana busara za mwenyekiti hapa.
Hata mimi namsikiliza busara zake, lakini inabidi ni mchallenge pia. Kwa nini nimdanganye mtoto wakati ulinitazama usoni ukanambia sitaki, hiyo mimba sio yangu,
Yaani mwenyekiti
Kuna lengo.
wewe na mtoto wako kwenda huko, alafu miaka 20 baadaye au 30 nije nimwambie babako huyu hapa anaitwa, unamuona yeye anaitwa Mirambo Yusufu.
anachosema hapa Ruki,
Mtoto aniulize maswali, kwa nini baba hayupo?
Unajua sababu iko kwako wewe mwenyewe ujue. Sababu iko kwako wewe mwenyewe, lakini unakuwa hujaiibua. Ni hivi, lengo la wewe kwa mtoto wako. Ukijitathmini kwa kina utaona unataka mtoto bora. Ndio lengo. Sasa kama unataka mtoto bora lazima ujue maneno gani ukimwambia atakuwa bora, maneno gani ukimwambia hatakuwa bora.
Mtoto amekuwa mtu mzima anakuuliza huyu ndo babangu, anaona kabisa mimi.
Ameshakuwa mtu mzima anaweza kupambanua, pale una uwezo wa kukaa naye.
Ndo hicho nachouliza, akishakuwa mtu mzima, sababu wana maswali, unajua hilo.
Ya. Ya.
Huyu ndo babangu, bona Caesar.
Ya.
Mbona sijai kumuona mama? Miaka yote umefumba fumba, umetafuta kaka zako wame fill gap,
Ya, ya.
alisafiri kikazi
marafiki. Miaka yote ndo anasafiri mpaka na miaka 30.
yupo.
Haya, leo hii unamwonyesha profile ya Mirambo Yusufu, mwenyekiti wa CUF. Huyu ndo babangu. Kwa huyu mtu kapambana mpaka kawa mwenyekiti wa CUF.
Mimi kwa mtu mzima mwenye mawazo.
Kwa hiyo yuko hapa hapa tunapishana.
Kwa mimi mtu mzima mwenye mawazo mwambie.
Atakuuliza.
Kwa sababu gani? Kwanza kuna counseling, si ndio? Lazima mwambie nataka leo tuzungumze kuhusu baba yako.
Kiukweli kabisa bila kufichana.
Na nataka nikwambie kila kitu, lakini nataka nikupe onyo kabla. Huyu nitakaye kuambia ni baba yako wa damu.
Yes.
Yako matatizo yaliyotokea kati yake yeye na mimi. Matatizo hayo bahati mbaya yakawa yamekugusa wewe.
Wewe.
Nacho kuomba uelewe, neno la kwanza ni babako wa damu. Vyovyote viwavyo ni babako wa damu. Baada ya hapo tiririka.
Mengine endelee. Kwa sababu mimi nachojua ni kwamba wewe ukipaka sukari huku, dunia, jamii haisahau. Kuna namna tu atakuja kujua ukweli.
Mimi nitakupa mfano hai.
Alafu mtoto atakuja kuona mama kwa nini kanidanganya.
Ngoja nikupe mfano hai. Nimekumbuka
Unajua Ruki, wewe unamweka mtoto chini, unamuelezea mabaya ya baba. Lakini baba naye kuna siku,
Sisemi mabaya.
Historia.
subiri.
Mimi sisemi mabaya.
Sisi tunaelewa hapa Ruki.
Unaisema historia
Issue iliyopo ni kwamba tunaelewa hapa. Issue iliyopo ni kwamba wewe unamweka mtoto wako chini, unamuelezea mabaya ya baba. Baba naye ipo siku atapata naye fursa tu
Ndio maana
ambayo sio nzuri.
atamuelezea
nasema
Yeah.
mabaya ya mama. Si umeshanielewa?
mimi sisemi mabaya. Unajua kuna watu wana risiti bwana.
Yeah.
Uliandika barua mwaka 90, mama akaitunza kumbukumbu.
Historia ni sawa. Yeah.
Akimpatia zile mtoto zile barua, unafikiri kamueleza mabaya yako, kamwambia ukweli? Kwa sababu mimi nakwambiaje, mtoto atauliza, sawa mama, huyu sio baba yangu, huyu ndo baba yangu.
Ila sio kila ukweli wa kumwambia mtoto.
Asante kwanza kwa kunijulisha. Haya, nataka nifahamu kutoka upande wako kabla sijamtafuta yeye. Kwa nini hakunilea? Mama una wajibu wa kumwambia mtoto kwa nini hayupo kwenye maisha yangu siku zote.
Yeah.
Umenizuga wewe mpaka sasa hivi ni umri huu nastahili kujua. Wewe niambie, mimi mwenyewe nitachakata. Je, tuwaambie ukweli? Tuwape vithibitisho kwamba babako alisema sio mtoto wake,
Sasa unajua Ruki,
Hapo sasa utakuwa hujamwambia baba yake hapo.
akaendelea huko.
Hapo ni sawa umemwambia huyu sio baba yako.
Ruki, unaona kwa mfano labda wewe
Babako alikataa,
Mjenge ili amwamini baba yake.
sasa unajua hiyo ndo kauli ya mwenyekiti kwamba wewe lengo lako
mimi sikutengenezei, sikupalili shamba.
Huo ukweli wako mpe polepole kwa madaraja.
sasa hiyo, kwa sababu Ruki wewe unakuwa una hasira.
Hapana, huwezi kuwa na hasira kwa miaka 30 bwana.
Wewe unakuwa una hasira na mwanaume afu unataka kuipeleka kwa mtoto.
Lengo lako la kusema hivyo litakuwa nini?
Wewe lengo lako wewe ni nini?
Tulijua lazima mtajitetea, hata kwenye ubaya bado mnataka tuwapakie pakie mafuta.
Lakini binadamu ni mkosefu.
Kwa sababu mwenyekiti, wewe umesema vema, lengo
Unakosea mwenyekiti, huwezi kukosea miaka 30 mfululizo.
Unaweza bora.
ni kupata kijana wa kiume mzuri, kijana wa kike mzuri. Ukiwa na kijana wa kike au mtoto wa kike ambaye ukamuelezea hasira ulizokuwa nazo na mwanaume wako,
Ya, hatari.
Sio hasira, bonus.
huyu atakuwa siku zote
Ya.
Bonus.
akiwa anawachukia wanaume.
Ya.
Bonus.
Ambao sasa
Hatujasema hasira.
Hatari.
na anatolea mfano.
Tumesema tuseme ukweli.
Ama
Tofautisha hasira na ukweli. Hivi kweli bonus, mimi nimekwambia bonus, nina ujauzito, umeukataa. Nimejifungua mtoto, nimekuja anapua hiyo kabisa kabisa. DNA ni 150,000, umegoma. Imefika point unatoa maneno mabaya. Nimetafuta hadi ndugu zako.
Bado ni binadamu, ana haki ya kusamehewa.
Sasa mimi nimeondoka na mtoto, nimeamua nimlee tu kwa sababu Ni kiumbe wa Mungu.
Mm.
Walau sio kila mtu apate dhambi.
Mm.
Mtoto amefikisha miaka 25, 30 huko chuo kikuu.
Mm. Mm.
Anaanza kudai kwamba mama umenizugisha mno.
Ya.
Sawa, sijawahi kukosa, wajomba wamekuja shule.
Niambie ukweli. Ya. Mm.
Hata kama ulikuwa na baba wa kambo, ulipata mume mzuri.
Ya. Mm. Mm.
Anajua ndiyo huyu bwana Mirambo amenilea kweli kweli.
Mm.
Lakini kiuhalali sio baba yangu mzazi, nataka
Ya.
Unajua Ruki,
nimjue. Na mama, naomba usinifiche.
mimi nakuelewa.
Je, nikimwambia ukweli nimekuonea?
Ruki mimi nakuelewa. Lakini katika ugomvi
Nikampa risiti.
Lengo la kumwambia huo ukweli nalo litathmini lengo lako.
lengo katika ugomvi wako wewe na mumeo,
Unataka kutengeneza kuharibu.
Hakuna. Ni kwa nini kutengenezea usijitengenezee mwenyewe?
Ruki, katika ugomvi wako wewe na mumeo, si kweli kwamba katika ugomvi wa watu wawili huwa makosa ni ya mtu mmoja pekee.
Mtazame mwanao pia. Yeah.
Sometimes hamna
Haiwezekani.
Lakini pia
ugomvi.
Yeah.
wewe mama huwezi ukakaa chini ukamwambia mtoto kwamba makosa ya baba 1 2 3 na ya kwangu 1 2 3, kama
Sisemi makosa.
Yeah.
Sisemi makosa.
ingekuwa issue ni ukweli.
Mimi sisemi makosa.
Yeah.
Kwa mfano, unapomwambia mtoto mimi ni ukweli sasa kashakuwa mtu mzima kwamba mimi nilikutana tu na babako kwenye circumstance, ilitokea la kutokea, nikapata ujauzito, nikagoma kutoa.
Yeah. Mm. Yeah.
Baba yako hakuwa tayari kwa malezi, kwa hiyo akaondoka.
Yeah.
Alisema mimi siko tayari kuwa baba.
Mm. Yeah. Yeah.
Unamwambia tu sentence, hapo umekosea nini?
Lakini ukweli unakusaidia nini? Yaani unamwambia ukweli kwa ajili ya kusaidia nini?
Anataka kufahamu ili ajue hatima yake.
Mimi nafikiri lazima pawe madaraja. Kwanza mwambie babako ni fulani, alafu mjenge upendo naye, yaishe kwanza.
Wanakuaga na maswali.
No, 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 unamwambia mengine baadaye, mjue babako tayari.
Baba yangu ni huyu, kwa nini hajakuwepo?
Unaambia kuna tatizo, nikikwambia utanichukia.
Lakini Ruki wewe unachokiongea wewe,
Pengine alafu baada sawa sawa.
Mimi nimekaa upande wa mama wote.
wamama wanachokiongea kuanzia katoto kana miaka 4 na kachapa, babako mwenyewe ameniacha peke yako. Babako mwenyewe hata hakujali.
Akiomba kitu ambia we babako huko anakula starehe huko, nikikuhadisia we unataka
Hebu amka babako anakula. Yani
Kwa nini mnafanya hivyo?
kwa sababu mtoto anakuwa katika umri 0 mpaka miaka 12.
Mnatengeneza wanawake wenye masumu vichwani.
Ukimwekea sumu hapa katikati ndio unamharibu.
Yeah.
Swala la kwamba wanasubiri mpaka awe mtu mzima, hawasubiriji, wanakaribu
Mbona
Toka mapema.
kikiwa kadogo kabisa.
ushajua uko wapi wewe?
Mambo ya kuharibu watoto hapana.
Haya bwana, dakika 25 zimetembea tangu saa 2 kamili. Tuko na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Mirambo Yusuf hapa. Hebu turudi kwenye ujio wa mgeni wetu sasa. Kwanza tunashukuru tumepata uchanganuzi wa baba hapa. Bonus alikuwa ananichanganya kabisa.
Tumepasha kabisa, mwenyekiti amejikuta katikati ya mada ambayo sio.
Lakini mimi nimependa majibu ya mwenyekiti kikweli. Kuna muda kakubali kwamba sometimes inabidi tuseme ukweli.
Yeah.
Ukweli sisi tumeukataa, ukweli wa kuharibu watoto.
Sio huko figo zenu zimefeli eti ndo unajua tena mtoto wangu DNA ina machi, unafika inabidi unipe figo mimi ndo babako wewe.
Unakula chapati mbili zote, babako amechangia chochote hapo? Sasa jamani, katoto kenyewe miaka 7 hata akajaelewa.
Sio wamama wote jamani wanaolea watoto wote wana hizo sumu. Kuna mwingine anajifunza kupona, anaendelea na maisha yake.
Yeah.
Wapo jamani.
Yeah.
Na hiyo jamani inatokea hata kwa wababa pia. Sema leo kwa kuwa tunaazimisha siku ya baba, imebidi tu focus kwa baba. Lakini wako wababa ambao wameachia watoto na wanalea wenyewe.
Yeah. Mimi nimalizie upande kwa kusema mimi binafsi babangu alishakufa, na wakati akiwa hai na mimi nikiwa niko barobaro kweli kweli, nahitaji mambo mengi, yako mambo aliyofanya nikawa naona amekosea kwangu wakati yeye yuko hai na mimi na nguvu zangu, na yako mambo nikaamua kufight mimi mwenyewe kuyapata. Alafu akaja yakafariki. Alipofariki sasa nikikaa nikimtathmini naona aliyoyafanya yote bora kuliko yale aliyokosea kwangu. Kwa nini alifanya niishi?
Lakini kwa sababu pia ulijua, uliona.
Lakini niliyoyataka yangekuwa mazuri zaidi. Hata kwa sasa hivi mimi ningekuwa bora zaidi yale ndio yataka ambayo ya kuyatekeleza. Lakini nataka niwe mkweli, mimi nathamini yeye alipigania niishi. Kwa kuwa alipigania niishi, yale ambayo hakunipa, na alikuwa na uwezo wa kunipa, hakunipa. Mimi nimeyapata kwa vile yeye alipigania niishi.
Uishi.
Kwa hivyo ukipigania tu mwanao aishi, ya wanaishi ya.
Na ndio changamoto kubwa ya wengi, hawahakikishi watoto wakiishi.
Kwa sababu atakuwa kiakili na kimwili, atapata mambo yake.
Kuna mtu, maana hapa tunazungumzia Kiingereza wanasema availability.
Ya.
Are you available physically?
Ya.
Kuna mzee hana pesa, mwanamke ana provide kila kitu, lakini huyu baba hata kama hawaishi wote, kila weekend yuko na mtoto wake.
Ya. Ya.
Hata kama atakuja aombe kiti akae nje,
Sawa. Ya, ni kweli. Wapo.
azungumze na mwanaye, apitie madaftari, hata kama ada alipi yeye.
Ya.
Yani yupo physically yeye kama yeye.
Kweli, kweli. Wapo, wapo.
Mama hata anapata hasira za kwamba halei, hatoi matumizi, anapata confidence ya kusema baba fulani, mtoto wako mkorofi sana, anafokea wafanyakazi na aletewa kesi shule.
Ya. Ya. Lakini anakuja. Ya. Ya.
Baba, si unaelewa? Yani kuna uto tu vitu na ndio kuishi kwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaambia hivi, kama hauwezi kuwepo kipesa basi kuwepo wewe.
Yeah. Yeah. Na ndio muhimu.
Kuna mtu kweli yuko mbali ana familia yake, lakini anatuma ada, anafanyaje?
Yeah.
Mama hata una cha kumwambia mtoto.
Wazee walisema tajiri na mali yake, masikini na watoto.
Kuna mtu anatoa matumizi full.
Yeah.
Hata mtoto akikukaba unaambia yani unajua ilitokea tu babako akawa na familia yake, lakini hakuwahi kutuacha.
Yeah.
Unaona nyumba tunaoishi, amehakikisha unasoma, alikuwa anakuona mara moja moja, unaweza kumtetea yule mzee.
Yeah. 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 Yeah.
Haya bwana, hebu tuzungumzie sisi habari za chama cha CUF.
Ndio, karibu.
Chama cha baba kimeisha.
Karibu.
Tuzungumzie misimamo ya chama cha CUF kuhusiana na, tuko kwenye michakato bado ya maridhiano.
Ndio.
Tuliona tume ya kwanza ilifanya kazi yake, juzi kati imeteuliwa ya pili, lakini yote haya ni katika kujaribu wanasema kufanya renovation ya kile tulichokivunja kwa pamoja ili tuweze kutengeneza kilicho bora zaidi na tuendelee mbele. Kwanza kabisa karibu kwa mara nyingine, na kabla tujafika huko kwenye kuzungumzia maridhiano tu hebu tu wanasema tu enlight kidogo.
Asante sana.
Baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa CUF, vipaumbele vyako wewe hasa ni vipi kwenye chama hicho?
Mimi nimekuwa bado na vipaumbele vitatu ambavyo nilivisema baada tu ya kuchaguliwa na bado viko ndani ya muda. Cha kwanza ni maridhiano ndani ya chama. Chama chetu kina makovu makovu, kwa hivyo maridhiano. Na la pili ni kuweza kutengeneza mtandao wa chama. Chama chetu kinahitaji kujengwa zaidi kwa sababu chama kina tabia ya kukua na kudumaa, ndio tabia ya chama duniani. Kwa hivyo lazima tuendelee kupambana na mtandao, na kura zinaonyesha kwamba tuboreshe mtandao, ndio maana tunapata kura chache. Na katika masuala ya mtandao pia kuna vitu vingi, kuna kuleta wanachama wapya, kuna kuimarisha mioyo ya wanachama waliopo, na kuna kuwahamasisha wanachama waliolegalega ambao wapo lakini wamekaa pembeni. Alafu la tatu gumu kidogo ni kuto kusifia serikali na kuto kumsifia rais. Na kuto kuikosoa serikali kwa propaganda na kuto kumkosoa rais kwa propaganda. Ni msimamo wangu. Wanaonipenda wana ukakasi nao, wanaonichukia wana ukakasi nao, lakini huo ni msimamo wangu, na msimamo ni umbo la mtu. Mimi sipendi nikiwa chama cha upinzani nimsifie rais au nisifie serikali.
Hata inapofanya vizuri
Watajisifia wenyewe kwa sababu wana taasisi za kusifia. Rais ana msemaji wake ndani ya chama anaitwa kiongozi. Rais ana msemaji wake katika serikali anaitwa Msigwa. Kwa nini mimi nimsifie? Mimi binafsi bado napata shida katika hilo. Mimi ni chama cha upinzani. Chama cha upinzani sio kazi kusifia. Chama cha upinzani sio kazi kukosoa kipropaganda. Kwa hivyo kama watu watanielewa katika hilo, kwanza hata siasa za Tanzania zitakaa sawa. Unaona hata shida iliyopo kati ya vyama fulani vya upinzani na serikali ni kwa sababu hivyo vyama vinaikosoa serikali kwa propaganda, hawaikosoi kwa fact.
Turudi kwenye kusifia pale. Mimi sitasema kwa mantiki ya kusifia.
Yeah.
Sijui Kiswahili chake, ila Kiingereza ni neno linaitwa acknowledgement.
Yeah.
Wewe ni kiongozi wa chama pinzani lakini ndani ya nchi ya Tanzania.
Ndio.
Maana yake mwisho wa siku wote tuko chini ya serikali moja.
Sawa.
Anayepata urais aidha ametoka chama chenu au chama kingine anakuwa rais wa wote pamoja na wewe.
Kweli. Kweli.
Serikali inapofanya kitu kikubwa kizuri kwa ajili ya nchi yake, ni vibaya kwa tuseme nini?
Yeah. Kwa raia labda au kiongozi wa
No, kwa
Chama cha
chama.
wewe.
upinzani ku appreciate.
Ni vibaya wewe ku acknowledge. Sio tukisema ku appreciate bado inakuwa kama personal, ku acknowledge kwamba napongeza serikali yangu, kati ya, kwa sababu unajua nyie mnajua katiba, mnasoma ile dira ya maendeleo. Sometimes kuna maendeleo yanafika mapema kabla ya deadline.
Yeah.
Kitu kama kile kinapotokea kwa ajili ya wananchi ambao hata nyie mnapambana kuwatumikia, hauwezi ku acknowledge.
Serikali ya CCM, serikali ya CCM iko chini ya Chama cha Mapinduzi, haina uwezo wa kuleta maendeleo ya haraka.
No, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haina. Na ndio maana kuna maendeleo yanakuja leo yalipaswa yao mwaka 80. Kuna maendeleo yanakuja leo yalipaswa yao mwaka 90. Na mimi nasifia nini? Mimi nitakuwa mkweli katika hilo. Isipokuwa mimi binafsi yangu naamini hayo mazuri yana watu wa kusifia. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, mimi chama changu, unajua kila msimamo una kijihistoria kidogo. Mimi chama changu kimeathirika pia kwa kusifia sifia, mpaka kimekuwa kikiitwa mamluki, kimekuwa kikiitwa CCMB. Na kiokoa vipi chama changu? Ni kuacha kusifia. Na wale wanaopata ukakasi, kwa nini mimi naendelea kusema sitaki kusifia serikali, sitaki kumsifia rais, wanakosea. Kama wanaamini mimi napaswa kukileta chama kirudi katika ulingo wa ushindani, waniachie nisisifie. Kama kweli.
Lakini umesema msimamo wako unataka utumie facts, yani utumie ukweli ambao uko kwenye. Kwa mfano unapoangalia labda takwimu labda za uchumi labda zimeongezeka, ama labda huduma za maji, huduma za afya.
Takwimu za uchumi za Tanzania ni za makaratasi, sio za ukweli katika maisha ya Mtanzania, sio za ukweli.
Ehe.
Kwa hivyo mimi siwezi kusifia takwimu. Wanasema uchumi unakuwa mpaka 6.3, ambayo inasifiwa hiyo hata kimataifa, lakini ukienda katika maisha ya Mtanzania hakuna hicho kitu.
Nyie kama chama hamna sehemu ambako mnafanyika labda tafiti za sekta mbalimbali za kimaendeleo?
Tunafanya pia kwa kuangalia hata za watafiti ambao wamefanya, tunafanya kwa kuangalia
Na mnapokuta kuna mambo mazuri yametokea, mnasemaje hapo? Kuna shida gani kukubali?
tunapiga kimya tu kwa sababu mambo mazuri watajisifia wenyewe.
Kwa nini? Kwa nini?
Mi nikwambie ukweli kabisa, chama cha siasa cha upinzani ukijikita 80% unasifia serikali, umekufa. Chama chako hakiwezi kukua.
Lakini Mirambo, mnyonge mnyongeni, haki yake
Hakiwezi kukua.
Haki yake mpeni.
mpeni.
Yeah.
Anapofanya vizuri mtu anatakiwa aambiwe ili apewe morali ya kufanya vizuri zaidi.
Kwanza kuna kipengele kuna kipengele ulikigusa cha rais. Katiba yetu ya Tanzania, na mimi ni muumini wa katiba, inaeleza wazi baada ya uchaguzi mkuu akitangazwa fulani ni rais wa Tanzania, yule ni rais.
Wa Tanzania.
Ya hapingwi wala akataliwi. Na nikuelezeni tu hapa wazi wazi, kumpinga rais aliyetangazwa ni uhaini.
Ndio.
Mimi hilo nalijua hata kabla ya kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo mimi naheshimu na ninapenda kwamba mtu akitangazwa kuwa rais ni rais wetu mpaka hapo katiba itakapobadilishwa. Kwa hivyo upande wa rais ni rais wetu, tena sio rais tu, rais wetu kipenzi.
Ni rais wa jamhuri, sio rais wa chama, huyo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Halina shida hilo. Kabisa kabisa, hilo halina shida. Tena ni rais anayestahili kupendwa na kila Mtanzania.
Na anapofanya kitu kizuri tunamwambia, kwa sababu
Na ndo haki ya katiba. Sasa hapo kwenye mazuri hapo ndio kuna vipengele sasa. Yeah.
Mirambo, hata uwe rais wa dunia, wewe ni binadamu.
Yeah. Yeah.
Misingi ya kumkamilisha binadamu ni unapo binadamu yote unapo acknowledge akifanya kitu fulani, saikolojia inasema unampa morali nzuri ya kuendelea kufanya.
Yeah. Yeah.
Ndio maana pia binadamu anapokosea unatakiwa umwambie ili umsaidie kwenye kujirekebisha. Kwa nini CUF hamtaki kum acknowledge rais anapofanya kitu kizuri?
Mimi bado sioni faida. Mimi kama mwanasiasa natakiwa nione faida na hasara kila ninachokifanya.
Okay.
Ya nikikaa nasifia yale mazuri ya serikali, hamna.
Hata moja tu jamani, litakuondolea, litakutweza.
Mimi bado sioni faida. Mimi naona bora niache wenyekiti kiukweli kuliko kusifia serikali na kumsifia rais.
Haya, wenyekiti wako hauna muda mrefu.
Hamna, bado muda mfupi sana.
Okay. Miaka iliyopita pita hapo nyuma CUF imekuwa inadorola, inalalalala. Unaifikiri sababu hasa ilikuwa nini?
Mojawapo kusifia serikali na kumsifia rais.
Jamani, hakuna sababu za ndani kwa ndani.
Hiyo ni mojawapo.
Sababu za ndani kwa ndani.
Sababu za ndani kwa ndani ni mtandao. Ya mtandao wetu wa kichama umekuwa ukilegalega. Tumekuwa tukipasuka makundi, wanatoka. Kwa mfano ugomvi wetu wa miaka 2016 mpaka ukasababisha kundi la Maalim Seif likahamia ACT. Ule ulituathiri mno na ndio ugomvi pekee uliokiathiri chama chetu katika hali ngumu sana. Ni kundi la Maalim Seif, ye mwenyewe Maalim Seif pamoja kundi lake kuhamia ACT. Hilo ni ugomvi ambao ulituathiri sana. Hapo kabla kulikuwa na athari ndogo ndogo za watu ambao wanaondoshwa ndani ya chama, kufukuzwa, wanaondoka, pakawa na athari ndogo ndogo, ila hiyo ilikuwa ni athari kubwa kwa sababu yeye mwenyewe marehemu Maalim Seif alikuwa kiongozi muhimu, lakini na wale alioondoka nao ni viongozi muhimu, na mpaka leo kwetu ni watu muhimu. Mimi kama mwenyekiti wa chama sasa hivi mimi nawaita waje, Hata kama waje tufikie wakati uchaguzi ujao niwaachie wenyekiti, mimi niko tayari.
Warudi nyumbani. Unafikiri ni kwa nini hii imekuwa tatizo kwenye vyama vingine? Ni ngumu sana kusikia chama tawala CCM huyu kaondoka.
Kwa hilo nitawasifia moja kwa moja, kwa sababu hiyo huwa naitamka kwa faida ya vyama vyetu vya upinzani.
Aha.
Nataka nikueleze ukweli kabisa na Mtanzania asikilize kwa umakini. Hakuna chama hata kimoja Tanzania chenye uwezo bora wa kusuluhisha migogoro yake ya ndani kama CCM. Hakuna.
Na sio tu ya ndani, kati yao wenyewe kwa wenyewe bila hata kuleta taarifa kwenye umma, kwa sababu nitakupa mfano sasa hivi Chadema bado iko mahakamani.
Na ndio maana
Hata mahakama ilivyomaliza kesi mara jarida limefunguliwa lingine.
wamerudi tena.
Haya, hapo kwenye kuwania wenyekiti unaona kuna migogoro. Hatuoni hivi kwenye Chama cha Mapinduzi.
Na nataka nikwambie kwa utafiti wangu mdogo, yani CCM wana migogoro tena mikubwa, lakini narudia tena, wamejenga muundo mzuri wa suluhisho la migogoro ndani ya chama chao.
Mpaka unajiuliza kwani huku hakuna watu?
Mimi nitataja kwa wazi tu kwa sababu mimi ni mwanasiasa, vitu vingine havinibani. Yuko kiongozi sasa hivi ni kiongozi mkubwa, alishindana na Magufuli tena wakati wa kampeni. Magufuli akawaambia viongozi wake wakubwa kwa wakati huo, yule akaondoshwa kwenye kampeni, watakaofuatilia watamjua. Aliondoshwa kwenye kampeni nafikiri wakiwa mikoa ya Arusha kaskazini. Hakusimama tena kwenye kampeni hiyo bwana. Baada ya Magufuli kupata urais, akamtenga kwenye teuzi zake. Wakakaa, wakafanywa suluhisho, wakasuluhishwa, akampeleka ubalozi wa Brazil. Hapo watu wanaweza kaanza kumuelewa. Baadaye ndo akavutwa akawa sasa ni katika viongozi wakubwa. Hicho ni kigezo cha namna gani wenzetu wana uwezo mkubwa wa suluhisho la migogoro.
Mtaa wetu ni maarufu sana na haupo mbali na wewe. Ni hapo tu mtaa wa tatu kutoka kwako.
Mtaa wa tatu. 9.
Naam, tuko na Mirambo Yusuf, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Tunazungumzia msimamo ya chama cha CUF kuhusu maridhiano, lakini pia ni nafasi yake amekaimu muda si mrefu, kwa pia atujuze yapi yanayoendelea, maendeleo ya CUF, lakini pia tutaangazia uwepo wa CUF katika unga wa siasa. Tunajua kwenye uchaguzi huu ni ndo kama CUF vile tunasema imebatizwa tena, imerudi upya baada ya kuwepo kwa muda mrefu. Ulikuwa unazungumza hapo, unatupa mfano ukionyesha mfano bora kwa Chama cha Mapinduzi tofauti na vyama vingine. Kumekuwa kuna migogoro, huyu anataka kuwa mwenyekiti, anataka kuwa mwenyekiti, hakuna makubaliano. Tunasikia mara kuna kesi za kugawana mali, unajiuliza hey, chama kinagawana mali tena? Yaani unasikia mengi mpaka unajiuliza, mimi najiuliza chama kinagawana mali, si chama kitakuwa kiendelee kuwepo?
Na Ruki, hapa ndo nitaka kumuuliza mwenyekiti kwamba sasa wewe umekuwa mwenyekiti wa CUF sasa hivi, unatamani chama chako kisimame kama unavyosema.
Ndio.
Pengine labda changamoto ni kwamba vyama vya upinzani vinakuwa havina mifumo ya ndani. Unakuta mara nyingi wakati mwingine sauti ni ya mwenyekiti tu, mwenyekiti tu anaongea. Kama wewe unajipangaje kuwa na mfumo sasa chama kuwa yani
Kuna shida, yani tuwe wa kweli.
Sio tu mwenyekiti.
utushawishi wananchi kwamba siku CUF akiachiwa serikali ana mfumo wa chama wa kiutawala ili kushika serikali.
Na bora sio tu mwenyekiti na unakuwa na sauti, kunakuwa kuna watu mbalimbali wana sauti kiasi kwamba hata huyo mwenyekiti humuelewi, yani anasimama wapi.
Okay.
Yani mwenyekiti ndo anatakiwa awe na sauti, ila unashangaa kuna huku, kuna katibu, kuna mwanasheria, kila mtu ana sauti.
Anasimama wapi? Yeah, mifumo ya ndani ikoje ya vyama vya upinzani kutushawishi kwamba mnaweza mkachukua serikali?
Mnafanyaje?
Sisi tuna mifumo mizuri na hapana ipo kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu zetu za chama.
Ambao mmeiweka sasa hivi sasa.
Tatizo ni kuto kuiheshimu. Sasa kama utakuwa uheshimu mifumo yako unaweza ukaenda kombo, lakini sisi tuna mifumo mizuri. Hata hiyo ya usuluhishi wa migogoro tunayo, tunazo kamati za maadili ambazo ndio kazi yake kusimamia sintofahamu na kuweza kuleta ufumbuzi. Tuna jumuiya ya wazee. Jumuiya ya wazee asili yake ni kuweza kuleta busara ndani ya chama na kuweza kusimamia kama kuna matatizo yanayohitaji utatuzi kama migogoro vile.
Na inafanya kazi na inajisimamia yenyewe.
Inafanya kazi, lakini chanzo chake lazima kiwe kizuri kwenye uteuzi. Namna gani wanateuliwa hao wazee. Kwa mfano sisi kwetu mimi kwa nafasi Yangu namteua katibu mtendaji wa jumuiya ya wazee. Nikishamteua yule, waliobakia wanachaguliwa. Kwa hivyo ni jumuiya ambayo inatakiwa wachaguane, wapate mwenyekiti mzuri na wajumbe wazuri, kisha wale ni rahisi sana kutusimamia na kutuongoza kwa busara zao na uzoefu wao. Na ndio hata kwa wenzetu wanasaidiwa sana na hiyo kabineti ya wazee. Wale wastaafu wao huwa wanawasaidia sana kwenye migogoro. Sisi kwetu wastaafu sio sana kuwatumia na sio wengi, lakini tunatumia sana jumuiya ya wazee. Kwa hivyo muhimu ni kuzidi kuimarisha jumuiya zetu hizo, ikiwemo hiyo ya wazee. Of course hata na jumuiya ya wanawake huwa kuna mabibi pale, wana busara, wana uzoefu, wana sauti za kusikika. Pia ikikaa vizuri jumuiya ya wanawake inasaidia kuwa ni mshauri katika masuala ya migogoro. Lakini natoa tu wito kwamba sisi vyama vya upinzani tujitahidi sana sana kuwa wazuri kwenye masuluhisho ya migogoro. Ipo shida niseme, maana kusema hapa pia ni kuwasaidia wenzangu ndani ya chama na nje ya chama.
Kabisa.
Sisi wapinzani lazima tujitahidi kuangalia kwamba kitu kikubwa katika chama chetu chochote cha upinzani, ikiwa CUF wengine, ni kupigania chama kiwe imara ili tukipata ushindi tuweze kuongoza vizuri nchi yetu. Sasa ili kuwa imara lazima tufanye kazi wote. Chama kisiwe cha mtu mmoja. Leo mimi nimekuwa mwenyekiti, afu nianze kuwabagua wale waliokuwa wanampenda mwenyekiti aliyepita.
Ndio. Aliyepita.
Aliyepita.
Hiyo ni bure. Sasa utaona uko na watu, we ukiwaambia huyu naye tuwe naye, wenzio wanakuambia huyu hatumtaki, alikuwa na profesa. Haina faida wala haina mashiko. Lazima tuzoee kufanya kazi pamoja na watu ambao pengine hatunaona kama hawatupendi vile. Ndo dunia ilivyo. Dunia sio ya watu wa fikra moja.
Moja.
Ile friction, kwa maana misuguano, ndo mwendo. Ukisoma katika physics utakuta hata mguu unakwenda vizuri katika ardhi baada ya msuguano. Na ndio maana kiatu unaona kinatiwatua alama zile zisaidie msuguano. Kiatu kikiwa flat kabisa utembei vizuri sababu kitakuwa kinateleza.
Uende popote. Unateleza.
Kumbe msuguano ndio movement.
Ndio movement.
Movement ndio mwendo wa kwenda kwenye maendeleo. Kwa hivyo lazima tupokee misuguano ndani ya taasisi zetu ili tuweze kuendelea. Mimi naamini katika misuguano.
Sawa.
Lakini naamini pia misuguano inatakiwa na kikomo, kwa sababu kumbuka, sisi ni nchi ya vyama vingi na tunakuwa tunatazamia hivi vyama kujua tunayemchagua anayefuata atoke wapi aweje. Chama kinapokuwa kina msuguano, tuseme miaka 5 ya uongozi, chama kinasuguana kila siku, leo kesi hii, kesi hii, kesho katolewa huyu, kaekwa huyu. Hamfikiri kwamba kina athiri mitazamo, picha mnayoipeleka kule mbele kwa wananchi?
Kuna tofauti hilo neno maana yake. Kuna msuguano na mgogoro. Wewe unazungumzia mgogoro, mimi nazungumzia msuguano.
Kuna misuguano unakuta kati yenu, lakini pia kuna migogoro ndani ya chama ambayo sasa
Msuguano unaozungumzia mimi sio mgogoro, ni ile tofauti za fikra.
okay.
Zile tofauti za fikra kwamba kuna mtu kwa mfano ninaposema mimi hii sera yangu ya tatu ambayo ina ukakasi, yuko mtu haiamini daima.
Ambao hutaki kusifia.
Yuko mtu haiamini daima. Kwa hivyo yule naye atakuwa niwe naye, lakini muda mimi ni kiongozi haamini sera yangu, kwa sababu chama kinaongozwa na falsafa mbili. Chama chochote duniani kina falsafa mbili, falsafa ya chama na falsafa ya kiongozi mkuu. Sasa falsafa yangu mimi ni hiyo.
Okay. Haya, turudi kwenye swali langu sasa, tulielekeze kwenye migogoro. Mwendelezo, chama kinapokuwa na migogoro throughout the season, huwa hamhofii taswira inayotoka nje kwa wananchi ambao kesho mtapanda majukwani kuwaomba kura ili wawape dhamana ya kuwaongoza? Hamhofii kwamba hawa watu picha tunaowapa inaweza ikatuharibia?
Au kweli kabisa chama ikiwa na migogoro muda mrefu sana, kwanza sio chama bora. Chama bora ni kile ambacho watajitahidi kukaa chini kumaliza migogoro yao. Wanasema kisasa kukubali kuto kukubaliana. Kukubali kuto kukubaliana. Maana hamkubaliani katika kitu fulani, lakini mnaamua kwenda pamoja ili mfike, kwa sababu taasisi inakusanya fikra nyingi.
Pamoja.
Hizo fikra zinatokana pia na malezi ya aina mbalimbali. Mtake mstake zitakuwa hivyo. Hata ukisema huyu aondoke aje mwingine, naye atakuja atakuwa na hilo hilo. Juzi kati mimi na kiongozi wangu mmoja kazungumza na klipu zinatembea. Kazungumza kama vile ananipinga vile.
Sasa kuna watu wananihoji, wananitumia, mwenyekiti, angalia teuzi zako, umemteua huyu, angalia anavyoongea.
Hivi ni busara mwenyekiti kupingwa?
Kwanza mimi siamini kama ananipinga yule. Naamini kwamba ndio kauli aliyoitoa yeye. Yaani unajua kuna maneno mengine ukizungumza yanakuwa na maana nyingi.
Lakini mwenyekiti, unaweza kusema kuna vyombo vya kufikisha mawazo yake kwako. Wenye viti wengine wanaweza kusema kwa nini hujatumia njia sahihi, umeenda.
Of course yeye alikuwa anazungumza na wanachama, ni kikao cha kuzungumza na wanachama ambapo alipaswa azungumze.
Anakwenda kwenye
Katika kuzungumza katumia lugha aliyoitumia. Ndio watu wanaitafsiri. Ila mimi binafsi yangu nikisikiliza ile clip na kumwangalia, mimi naona ni maneno. Unajua Watanzania wengine tumekuwa kwenye lugha za Kibantu, yani lugha zile za kiasili. Sasa Kiswahili hichi tunavyokitumia tukitumie vizuri. Kwa hivyo ni maneno aliyoyatumia ndio yanatafsiri hivyo, sio nia yake. Ndio ninachoamini mimi mpaka dakika hii.
Okay.
Kwa hivyo hata yule jamaa aliyenitumia, mwanachama mwingine tena kiongozi mwandamizi, katumia, mwenyekiti, angalia huyu watu wanatoa afu anaongea hivi kweli. Nikamwambia nitakutafuta tuonane, nitamuita tuonane, nimwambie huyu sio dhamira yake, huyu ni maneno yamemshinda namna bora ya kuyazungumza ya.
Kiswahili. Haya, mwenyekiti, tuje kwenye mitazamo ya CUF kuhusiana na swala zima la maridhiano na hii michakato tuliopitia.
Ndio.
Tunajua rais alikaa na viongozi wa vyama, tume ili ya Jaji Chande ilileta taarifa, nafikiri mlipata mkaona, mkasoma, mlisikia. Sasa hizi tuko kwenye mchakato mwingine. Chama cha Wananchi CUF chenye kina mtazamo gani kuhusiana na huu mchakato wa maridhiano ya nchi lakini pia ya kisiasa hapa nchini Tanzania kwa sasa?
Maridhiano ni kitu cha msingi. Na maridhiano naamini mimi ndio umbo la binadamu. Binadamu mwenyewe Mungu kamuumba kimaridhiano. Kama mkono utagoma kwenda hivi, ukasimama tu hivi, maana umekataa maridhiano na viungo vingine, wewe utatembea upande upande. Na watu watakutafutia jina lingine, mwenye ulemavu. Sio?
Mwenye ulemavu.
Kwa hivyo ili uwe sawa ni viungo vyote viende sawa sawa. Kwa hivyo maridhiano ni umbo la binadamu. Mimi ni muumini mzuri katika dini yangu ya Kiislamu, lakini nasoma dini zote. Tanzania na dini ya pili, Ukristo. Wakristo wao wamepewa ndoa ya milele, ndoa ya kudumu. Huwa
Paka kifo kitenganisha.
nawaambia wengine ni Wakristo lakini hawajui, leo wajue. Ukristo umeweka ndoa ya kudumu kwa sababu Ukristo unaamini katika maridhiano, kwamba wanajua mke na mume wataishi miaka yote hii, watasigana, lakini tutawasuluhisha, watakaa katika maridhiano, wataendelea. Kama Ukristo usingeamini katika maridhiano, usingeweka ndoa ya kudumu, kwa sababu hawa ni watu lazima watagombana. Huo ni upande wa kwanza. Ukija kwa Waislamu, natamka moja kwa moja andiko. Mungu kasema kwenye Qur'ani, wa aslihu dhata bainikum, suluhisheni migogoro yenu. Ni aya katika, kama sahau, ni Suratul Anfali. Sasa Muislamu na Mkristo anayepinga maridhiano, kwangu mimi nasema sio muumini mzuri wa dini yake. Ajipinde kwenye imani, bado yuko kombo, na akifa anaweza kwenda pagumu kwa sababu anampinga Mungu. Mungu anataka maridhiano, unapinga maridhiano we nani? Kwa hivyo kwanza mimi nasema maridhiano sisi tunapokea. Sisi tutataka tu kuona maridhiano, mchakato ndio uwe katika namna iliyo bora, ule mchakato, lakini maridhiano yawepo.
Hapo.
Nita declare interest kidogo. Sisi vyama ambavyo tuna madiwani na wabunge kupitia kituo cha demokrasia cha Tanzania TCD, tulikuwa South Africa, tumerudi jana kwenda kujifunza namna bora ya kufanya maridhiano. Na yapo mengi tutakuja tutayaweka wazi kupitia viongozi husika baada ya kuweka mchakato. Lakini yako mengi tumeyaona South Africa. Binafsi yangu kuna eneo nilitokwa nini machozi yale wanayoyasema wa South.
Machozi.
Sisi tumeenda kujifunza maridhiano kwao, afu wao wanatuambia hawana maridhiano. Hayajafaulu maridhiano yao. Kwa hivyo maridhiano kitu cha msingi, kitu cha msingi. Tukirudi katika kadhia yetu sisi Tanzania ni kwamba bila maridhiano tutakuwa tunamaanisha kwamba Tuendelee kupata matatizo ya Oktoba 29 mara kwa mara.
Yamefanyika mengi hapa katikati ambao wote tunayafahamu, wananchi wanayafahamu. Umesema bado una kitu kwenye swala la mchakato wa maridhiano. Tugusie hapo, ni kitu gani ambacho unafikiri kwa hatua hii tulio?
Muundo wa maridhiano, nafikiri huko ndo tunaenda, ndio maana tumeenda kupewa pia hizo semina, tutakuja kutengeneza muundo wa maridhiano. Mimi nimekuwa muwazi, nimesema hata mbele ya tume kwa maandishi ni kwamba muundo wa maridhiano lazima uwaguse victims, waathirika wa vurugu zile zilizotokea Oktoba 29 na hata zaidi ya hapo, waguswe. Wako watu wana maumivu kwa kupigwa, waguswe. Wako walioondokewa na wapendwa wao, waguswe.
Unamaanisha nini unaposema waguswe?
Waguswe maana yake wawekwe chini, waambiwe hilo ni tatizo, tumeliona, tunajitahidi halitotokea tena. Lakini pia tumepata katika taarifa kwamba aliyefariki huyu mwanao ana watoto watatu na wanasoma. Sisi tutajitahidi hawa waweze kusoma na sasa hivi tunatoa hichi, lakini wewe ulikuwa mtegemezi wake, tunajitahidi tunatoa hichi kama mtaji, jiendeshe. Utapokwama pia ofisi fulani utafika. Ikiwezekana iundwe taasisi kabisa ya kusimamia maumivu hayo.
Ya waathirika.
Of course iundwe taasisi aidha tume ya kusimamia maumivu hayo, na hawa wawe wakiripoti pale na kuangaliwa namna gani waweze kwenda vizuri.
Vipi kuhusu CUF, mko tayari kushirikiana na vyama vyote ili kufanikisha hili zoezi kwa wakati?
Sisi tuko mstari wa mbele. Mimi hata kesho akisema tunaanza maridhiano, mimi niko tayari. Tena mimi naona tunachelewa kwa sababu naona giza mbele kama hatutofanya maridhiano.
Na CUF nyie mna mkakati gani wa kuvutia vijana wanawake kujiunga na siasa?
Sisi tuna mkakati mkubwa, ndio maana tunayo jumuiya ya vijana na tunayo jumuiya ya wanawake. Hizo ni jumuiya zao. Ni jumuiya zao, lakini pia tunatoa nafasi hata ya kiuongozi. Tena tunatoa nafasi ya kiuongozi. Sisi katika baraza letu, baraza kuu la uongozi ambao ndio baraza kubwa kimaamuzi, wapo vijana. Wako vijana ambao wanaingia kwa nafasi zao, lakini bado tunaona itoshi. Binafsi yangu nimeteua vijana zaidi ya wawili kuweza kuingia katika baraza kuu la uongozi. Sasa utaona tunawapa nafasi. Upande wa wanawake, katiba yetu imeweka wazi, ziko nafasi rasmi, ukiteua lazima nafasi kadhaa ziwe za wanawake. Kwa mfano sisi katika kila 10, 4 ni wanawake.
Okay.
Kila teuzi za watu 10, 4 lazima iwe wanawake kwa kikatiba.
Nne ni kikatiba.
Kwa hivyo sisi tunazingatia wanawake na tunazingatia Uzanzibari na ubara. Katika nafasi zile, ziko nafasi zimetengwa zikiwa idadi hii na idadi hii lazima iwe wanawake na idadi hii lazima iwe Zanzibar. Kuto kuacha hizi sehemu zibaki kando. Kwa hivyo tunaheshimu.
Mwenyekiti, sehemu ya changamoto ambazo tumekutana nazo kwa sababu ya muda ni hata changamoto za mwaka jana imeonekana ni pengine ni changamoto za maisha magumu kwa vijana, ambako tunaongelea moja kwa moja swala la ajira.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Nyie katika masuala mapana ya mkakati, sera za chama katika masuala ya ajira za vijana na kazi na biashara, ujasiriamali, nyie mkoje hapo kama chama cha CUF?
Yeah.
Mna mapendekezo gani ukiangalia sasa hizi I mean bajeti mbalimbali zinatoka pia?
Yeah. Yeah. Upande wa vijana ambao ndio asilimia kubwa nchini, vijana na wanawake ndio wengi zaidi katika takwimu za sensa.
Ndio.
Mimi nasema kwamba kwanza uwezo ukaweka mpango wa kuridhisha ajira kwa kundi hilo, uwezo ukaweka mpango wa ajira moja kwa moja. Kwa hivyo lazima inatakiwa serikali kuwa wabunifu. Sisi tulioishi mpaka kutokea miaka ya Mwalimu, mimi nimeishi miaka ya watawala wote wa Tanzania, kasoro wa mkoloni tu.
Safi sana.
Kwa hivyo kwa Mwalimu nimekuwepo na kuendelea. Kwa hivyo kitu kilichokuwa kinasaidia ambacho ndio sasa kimeondoshwa na kinaleta ombwe ni kuipeleka fedha kwa vijana kwa njia rahisi. Njia rahisi ni semina. Semina. Kwa mfano leo hii tukisema kesho kutwa kutakuwa na kongamano la vijana 500 wa Dar es Salaam kuhusu uzalendo. Alafu katika ile semina watapata chai, watapata chakula cha mchana na posho. Posho yenyewe tuchukulie ni 300,000. Alafu baada ya mwezi tena kuna semina tena ya vijana kuhusu Utanzania wao.
Posho tena 300,000 au 200,000. Na hiyo mtu asija kadhani hela kubwa kwa serikali, hela ndogo tu hiyo. Sasa ile hela akipata kijana mwingine mjanja anaenda kuuza karanga.
Ni kweli.
Ndio mzunguko wa fedha unavyokwenda. Sasa hili lilizuiliwa katika nafikiri kwenye utawala wa Mkapa, nafikiri ndio ilianza kuzuiliwa mambo haya.
Lakini juzi serikali wametenga mabilioni ya pesa kwa ajili ya vijana wajasiriamali, huoni kama ni kitu kizuri?
Lakini kwa Magu walizuia zaidi. Unaweza ukatenga fedha lakini namna ya kuzifikisha ukashindwa.
Kuna shida gani unavyoona sasa hivi ufikishaji wake?
Mimi naona ni mifumo wao wanataka kuweka katika utaratibu rasmi, na fedha ikikaa kwenye fomo ikakosa informo tayari ni tatizo. Lazima kuweka mifumo kama inayosema ya semina, kwa mfano michezo mbalimbali, lakini fedha ziende kule, lakini pia ubunifu wa mashindano mbalimbali, vijana wakae wajibu maswali, atakayofaulu wanapewa, ili mradi umetengeneza mfumo wa fedha ziwaendee informo.
Muda umetutupa. Kwa kumalizia, CUF ya leo chini ya Mirambo Yusuf, tukikutana hata miaka 5 10 kutoka sasa, unatamani ukumbuke kwa jambo gani hasa?
Yeah. Mimi natamani nikumbukwe kwa kujenga chama ambacho kitakuwa ni taasisi inayoamini kwenye katiba, lakini pia chama chenye ushindi katika chaguzi za kiserikali, kupata madiwani wengi nchini na kupata wabunge wengi, na ikiwezekana kabisa kuweza kushika dola ili tuweze kuleta sera zetu ziwasaidie Watanzania, kwa sababu hakuna chama chochote Tanzania chenye sera bora zaidi ya CUF. Nikitaja moja kwa kumalizia, na utaiona hakuna chama chochote kinayo. Sisi tunasema afya bure.
Taje moja ya nguvu.
Afya bure, sio kuunda bima.
Bure.
Zile karatasi za bima pia ni gharama. Afya bure, toa tamko afya bure, Mtanzania aende apewe kadi mpaka anaondoka hospitali bure, na inawezekana.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Mirambo Yusuf. Sisi tukutakie kila laheri kwenye mapambano yako na kuhakikisha chama cha CUF kinarudi kinapotakiwa kuwa.
Amen.
Haya, Crown Sports wanafuata. Naitwa Ruki, niko na bonus na DJ Treza. Tukutane tena kesho, wiki yako ikawe salama kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.